Natumai mko salama, ingawa vitu vingi haziendi salama kwa nchi yetu kwa sasa hivi. First of all, by name Sam Onyango Philip, Generali. Sasa jambo la kwanza ni kuhusu kile kinachoendelea katika nchi yetu ya Kenya. Jana ilikuwa siku ya Tuesday, tulienda for protest venye imekubalika kwa katiba ya Kenya. But it is so unfortunate and painful that these are our fabulous leaders wenye walitudanganya 2022 during elections ati watasaidia vijana. Mask ni yako. Okay, so what's going on is this. Jana tuliona kuna wengine walikuja kwa maandamano na kitu walifanya haikuwa poa. I want to tell you this. Haikuwa sisi maGen Z tulikuwa tunaharibu mali ya wenyewe. But those people you are seeing there ni wale waliolipwa na wanasiasa so that the whole world waone ni kana kwamba hii maandamano inafaa kusimamishwa kwa sababu mali ya jamii inaharibika, na sio kitu kizuri hata mara moja. So my message to the president is this one. Sitakuficha tena, nitakwambia ukweli. Hiyo finance bill ilikuwa tu njia ya kuanza vita na wewe, kwa sababu it was not only about finance bill, but kiukweli yenye iko ni we are tired of your governance. Tumechoka na hii serikali yako, na kitu ambayo sahi tunataka ni kwamba you resign. That is the only way out. It was not all about finance bill, and you can do yourself a favor to resign, kwa sababu sisi ni werevu, sisi si wajinga. We are always going to find a way to deal na hao wenye mnawalipa ndio waharibu maandamano. Tutakuharibia serikali yako. Hiyo ndio kitu sahi tumeamua. Right now you are trying here and there kwa sababu mnaona wale wenye wako kipao cha mbele mnawatumia vibaya. Mimi jana, without fear of contradiction, saa hii sasa hivi hapa kwa rib niko na maumivu, nalia hapa, ni painful kwa sababu they decided to shot me yesterday while ni shoot na rubber bullet kwa rib. I was the first person kupelekwa Kenyatta. Nilikuwa nimebeba tu bana, nilikuwa na billboard yangu na bendera yangu ya Kenya. Maandamano haikuwa imeanza tayari na walinishoot. So even if you are doing that, just follow me the way you like. But this is a promise, and this is what we are going to do. We are going to make your leadership hell. You are not going to like it. That is a promise. Tumechoka na hii serikali. Tumechoka kabisa na hatutakubali. Kwa sasa hivi today mnatumia SRC kuongeza mshahara 14,000 shillings while Kenyans we are crying for free education, free health. People are crying for money to start their businesses. We are crying for job opportunities. But mnatubeba wafala, mnatuona wajinga sana, tukikuja barabarani tunalia. That time mnaona our country is in crisis. Nyinyi mna hard your salaries. Hao mavijana mnaua, you don't know what you have done to us. Many of those kids wenye wameuawa, wengi wao ndio walikuwa the only hope in those families. But you have shot them dead. Mnajaribu kutuonyesha that mko na nguvu. But let me tell you the truth today. Leadership is not being in power. Na haifai kuonyesha ati wewe uko na nguvu, kwa sababu mnafaa kukumbuka ni sisi tuliwaajiri kwa hizo makazi zenu. Hiyo nguvu mko nayo leo, sisi ndio tuliwapea through our votes. And no matter what you are going to do, you can kill me, you can kill any. Mtaua wengi sana. Hii ni promise. But if you kill me today, many more fighters will rise and we are going to break that wall down. Hiyo ndio kitu tumeamua. So jambo la mwisho, kesho ilifaa kuwa maandamano, kesho ni Thursday. Sisemi imeisha, but let's just be careful. Let's be careful. These people don't care about us. Mimi siogopi kukufa, sitaongelea about mtu mwingine, lakini mimi siogopi kufa. Mimi siogopi kufa, you will just kill me. But the truth still remains. I'm going to fight against this government until the end, until my last breath. Hiyo ni kwa hakika. Wengine watakimbia, lakini mimi nitakuwa mbele, mkipenda mniue. But my main dream Is to change the situation at my motherland Kenya. I love Kenya, but I hate you leaders.
Bana, umeongea ukweli bana.
Ameongea mzuri bwana, pigia hapo yeye makofi
Ah,
Okadhi go koko.
bwana.
Mr. Speaker, Mr.
Okadhi go koko.
Speaker, Mr. Speaker.
Okadhi go koko.
Wakati huu jamaa alikuwa anaongea, si nilikuwa
Ona ngwe.
Bana.
nimekaa pale.
Na.
Nipe hata nafasi yangu.
Waongea.
Sio bana, mimi sitaki wewe nani.
Mosho ongea.
Omosha kutaki hapo.
Sitaki kuongea. Bwana, sitaki kuongea. Almost Jakababa 1 hour. Oh, mimi pia nitaanza na mambo yenye nimeona jana. President anajua watu wanaumia na bado anaongeza watu msara. Tuko Kenya gani hiyo? Wakenya wanaumia na bado wabunge wanaongezwa msara. Musalia Mudavadi hakuna kitu anafanya, anaongezwa msara. Wetangula hakuna kitu anafanya, anaongezwa msara. Yaani ni kama Williams ni kama na support maandamano. Wakenya wanaumia, tunataka gharama irudi chini na bado anaongeza hizi pesa, anatoa wapi? Hatuongeze wabunge pesa, uongeze CS pesa, wote wanaenda nyumbani. Wakenya sio wajinga, tuache kupimwa akili. Wakenya wanaumia na wengine wanaongezwa msara. Watu wanaenda maandamano, gharama irudi chini, na wengine bado wanaongezwa pesa. Na wameongezwa pesa, hawajaongea. Wabunge naambia free, hata muongeza milioni mia, mia, mia kumi, mia kumi, muongeza ngapi? Tutaenda maandamano. Na mimi natambia mwenye ana advice president ya Kenya, advisor wako ndio kutupa. Ongea na advisor wako. Inakuwaje Wakenya wanaumia? Watu wanafanya maandamano juu gharama iko juu. Na bado unaongea ati umeongeza watu msara. Ama unataka tuhame tuache hii Kenya yetu? Tumeongea tukikasirika ati wabunge ni wachache, masiasa ni wachache, wafanyikazi ni wachache. Bwana, sisi wenye hatuna kazi tuko wengi zaidi, na tutaenda maandamano. Ongeza tu msara. For example, hapa Embakasi East mbunge hapa ni Babu Owino. Ati umeongeza mtu mmoja pesa, umewacha karibu watu milioni. Pea mtu 1 million, pea mtu mmoja watu 1 million, tutaenda maandamano. Hatuwezi kubali ujinga kama hiyo. Wakenya wanaumia, unaongeza watu msara, watu wanateseka, watoto waendi shuleni, ajali. Mtu yenye kuna kazi anafanya, kazi yake ni kumoka na kwenda kwa ofisi, anaongeza pesa.
Kuamuka si kumuka.
Hatuwezi kubali ujinga kama hiyo. Bana, mimi sio mwendawazimu kama wewe.
Sasa kumuka ni kuamuka.
Nitakupiga mangumi leo.
Na siongee, mimi siko hapo.
So, bana Mr. Speaker, si
Wewe nani?
Kurauka asubuhi mapema.
so nimeona. So wana mimi sikunywi pombe, mimi sio mlevi.
Nani amekwambia nakunywa pombe? Kwani mimi kunywa chai?
So nitapiga huyu jamaa ngumi wallahi.
Wewe nani?
Leo pigana wewe. Wewe ni Abdul Yusuf, mimi ni Ahmed Darwesh.
Wewe usiku wa maneno. Tulia, tulia, che wewe tulia.
Leo hapa kwa hiki kiwanja.
Tulia, tulia. Leo Mosha ongee, tulia ongee.
Muislamu gani kunywa pombe kama wewe?
Nimekunywa pombe. Wewe ni Abdul Yusuf, mimi ni Ahmed Darwesh. Leo hapa kwa hiki kiwanja. Mimi Ahmed Darwesh leo.
Wewe. Achana na Omosh.
Sasa mimi ni mtoto. So hata uone aibu ukimbizana na mtoto. Mimi ni mtoto kwako.
Sasa wewe ni mtoto gani?
Wewe
Omosh,
Ah, wewe ni mtoto
uko na
kama unataka tulie wewe.
gani?
ndevu ya wewe unabehave kama mtoto aje?
Wewe mtoto gani?
Omosh, kuna kitu mnataka muendeleze hapa nini bwana?
Siache basi akiongea
Mimi ni Ahmed
Wewe acha Omosh
nilikuwa nimekaa pale.
Darwesh na wewe ni Abdul Yusuf.
aongee.
Nitakupiga mangumi.
Tutapigana wewe piga. Hapa masaa ya kuswali imefika.
Sika mwingine.
Masaa ya kuswali imefika.
Omosh wauoya wauoya
Mwingine aongee.
Omosh endelea.
Nani alikuwa ananifuata?
Wewe tulia kwanza, tulia kwanza, tulia. Tulia hapo.